Vijiji vya wilaya Monduli na hata kwenye wilaya nyingine za wafugaji nchini. Mabwawa mengi hivi sasa hivi yanakaribia kukauka, si kutokana na ukame, bali ni kutokana na tope siltation. Binafsi niliwasilisha ombi la baadhi ya mabwawa hayo yakarabatiwe ili kunusuru mifugo na watu wakati wa ukame. Wizara ya Mifugo na Uvuvi walituahidi kufanyia kazi ombi hilo. Mheshimiwa Rais, tutashukuru sana ukitusaidia kuandika historia katika eneo hilo hapa wilayani kwetu, kwani pamoja na elimu, mifugo ndio utajiri wa watu wetu. Wakienda kuemea mijini, wakilipwa wanarudi kununua mifugo na kuendeleza ufugaji wao, kwani hawapendi umaskini. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, naomba nimalizie kwa kukushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Rais, viongozi wote wa serikali na chama, wageni wetu kutoka Kenya, wananchi wote na viongozi wetu wa dini kwa kutenga muda wenu adimu na kuja kushiriki nasi kwenye ibada hii ya kumbukizi ya mpendwa na kiongozi wetu hayati Edward Moringe Sokoine. Hatuna cha kuwapa ama kuwalipa, bali tunaombea kwa Mungu azidi kuwaongoza na kuwajalia mema katika majukumu na maisha yenu. Naamini mzee wetu, kiongozi wetu hayati Edward Moringe Sokoine angeweza kusema nasi sote, hakika angewashukuru na angetushukuru sana kwa kumkumbuka na kumwombea, naye angetuambia huko aliko anatuombea sote, na hususan viongozi wakuu ambao kama yeye alivyofanya mnamtumikia Mungu kwa kuwahudumia wananchi na taifa letu. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nanyi na kuwabariki katika kazi zenu na maisha yenu. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Balozi.
Vijiji vya wilaya Monduli na hata kwenye wilaya nyingine za wafugaji nchini. Mabwawa mengi hivi sasa hivi yanakaribia kukauka, si kutokana na ukame, bali ni kutokana na tope siltation. Binafsi niliwasilisha ombi la baadhi ya mabwawa hayo yakarabatiwe ili kunusuru mifugo na watu wakati wa ukame. Wizara ya Mifugo na Uvuvi walituahidi kufanyia kazi ombi hilo. Mheshimiwa Rais, tutashukuru sana ukitusaidia kuandika historia katika eneo hilo hapa wilayani kwetu, kwani pamoja na elimu, mifugo ndio utajiri wa watu wetu. Wakienda kuemea mijini, wakilipwa wanarudi kununua mifugo na kuendeleza ufugaji wao, kwani hawapendi umaskini. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, naomba nimalizie kwa kukushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Rais, viongozi wote wa serikali na chama, wageni wetu kutoka Kenya, wananchi wote na viongozi wetu wa dini kwa kutenga muda wenu adimu na kuja kushiriki nasi kwenye ibada hii ya kumbukizi ya mpendwa na kiongozi wetu hayati Edward Moringe Sokoine. Hatuna cha kuwapa ama kuwalipa, bali tunaombea kwa Mungu azidi kuwaongoza na kuwajalia mema katika majukumu na maisha yenu. Naamini mzee wetu, kiongozi wetu hayati Edward Moringe Sokoine angeweza kusema nasi sote, hakika angewashukuru na angetushukuru sana kwa kumkumbuka na kumwombea, naye angetuambia huko aliko anatuombea sote, na hususan viongozi wakuu ambao kama yeye alivyofanya mnamtumikia Mungu kwa kuwahudumia wananchi na taifa letu. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nanyi na kuwabariki katika kazi zenu na maisha yenu. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Balozi.